Nafasi akubadilishie jina. Haleluya! Usijibadilishie jina lako, mpe Mungu nafasi akubadilishie jina lako yeye mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vizuri kuelewa kichwa hiki, usijibadilishie jina. Wakati mwingi wanadamu wanajibadilishia majina kwa sababu ya hali zao. The situation sometimes leads us to call ourselves names. Praise the name of Jesus.
Amen.
Wakati mwingine maisha yetu, changamoto katika maisha, hali ya maisha ya watu inafanya wabadilishe maisha yao na mtazamo wao na hata majina yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona watu wawili katika neno la Mungu ambao mmoja alijibadilishia jina, alifika mahali akaona mimi sasa sifai, pamoja na watu kumtambua, pamoja na watu kukutambua wewe kwamba wewe huyu ni mtumishi, huyu ni mama mchungaji, huyu ni kijana mtumishi, huyu ameokoka, huyu anampenda Yesu, huyu anatembea na Yesu, natamani kusikia kutoka kwake, natamani kushauriwa na yeye, pamoja na watu kutusema na kutuelewa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine situations imelead watu wengi, imeongoza watu wengi kujipa majina. Haleluya. Sema mimi sasa siwezi. Mimi kiwango hiki sasa siwezi kuvuka. Bwana tusaidie sana. Mimi ni mtu wa kawaida katika mambo ya hapa. Bwana asifiwe sana. Mimi naweza tu kuwa na kaduka kamoja. Mimi na uwezo tu wa kuwa na mtaji wa milioni 1. Watu wamejipa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamejiita maskini, wengine wamejiita kwamba hawawezi, wengine wamesema mimi nitakuwa tu kama babangu, kama mamangu, kama shangazi, kama mjomba, kama rafiki yangu yule. Bwana atusaidie sana. Tuone katika Biblia kwenye kitabu cha Ruthu. Tunaone kwenye kitabu cha Ruthu sura ya kwanza. Haleluya. Naomba ufungue nami kitabu cha Ruthu sura ya kwanza na tusome pamoja. Haleluya. Ruthu ni kitabu ambacho kipo baada ya Waamuzi, after Judges. Sura ya kwanza tunatakiwa tusome katika sura ya kwanza mstari wa 19, lakini tutasoma kidogo sehemu kubwa. Haleluya. Kata kidogo. Haleluya.
Amen.
Tutasoma.